Naam, hujambo na habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, karibu sana kwenye Mshikemshike Viwanjani. Huu ni wakati mwafaka kabisa tuelekee viwanjani kwenda kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kuchukua nafasi kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Ni furaha iliyoje kusoma Mshikemshike wa mwisho wa wiki, lakini pia nikwambie tu ni furaha iliyoje leo kusoma Mshikemshike kuwa na msemaji wa mabingwa wa nchi Young Africans Hassan Bumbuli yuko ndani ya nyumba hapa, atakwenda kuteta naye na kuzungumza naye kwa upana na mawanda yake. Karibu sana mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed ambaye nitakuwa nawe kuanzia sasa mpaka tama. Wachambuzi wa zamu siku ya leo ni Tobias Sebastian, lakini bila kusahau yupo Gharibu Mzinga, na huyu sio yule Gharibu wa GSM, huyu ni Gharibu Mzinga. Bumbuli na Gharibu Mzinga, bila kusahau Tobias Sebastian, karibuni sana.
Asante sana, nashukuru.
Nashukuru sana, asante.
Nimesikia fahari kubwa sana leo ukiachilia mbali kukaa nanyi, kukaa na msemaji na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kwenye klabu ya Yanga, mabingwa mara 28 wa ligi kuu ya kabumbu Tanzania bara na mabingwa msimu huu.
Kama wewe umesikia furaha, sisi ni nani tusikie hiyo furaha?
Au umesikia furaha nawe?
Na mimi pia nimesikia hiyo furaha.
Angalau cheka Bumbuli.
Mshikemshike wa mwisho wa wiki, au sio?
Mshikemshike wa mwisho wa wiki na
Lakini ndo mshikemshike kuelekea kwenye sherehe yenyewe.
Sherehe za ubingwa.
Yaani mshikemshike huu uko vizuri sana.
kwenye shamra shamra na shangwe. Msemaji ana mambo huyu. Na tuanze kuzipakua taarifa ambazo tumekukusanyia ni pamoja na kikosi cha Young Africans hii leo kimefanya mazoezi yake ya mwisho kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, tayari kwa mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mbeya City uwanjani hapo Sokoine. Young Africans inacheza dhidi ya Mbeya City ikiwa ni kumbukumbu ya kutoka kupata sare katika mchezo wao wa awali, hivyo kuweka ugumu katika mechi hiyo. Mchezo huo utatumika kuikabidhi Yanga ambao tayari ni mabingwa wa ligi kuu ya NBC wakiwa na pointi 70 kibindoni. Msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara amesema wanaingia kwa tahadhari kubwa katika mchezo huo wa kesho.
Mechi inaweza ikawa ngumu. Mbeya City wanataka kutusimamisha, wako nyumbani kwao. Hawako salama 100%, ingawa kwa hivi sasa kidogo wamesogea sogea, wako nafasi za katikati na wana kikosi kizuri. Mechi ya mzunguko wa kwanza walitoka sare na sisi bila bila, wataka kuprove kwamba hawakubahatisha, lakini sisi ni mabingwa. Kama unavyoiona zogo lile ikiambatana na birthday ya Mayele. Wachezaji wa Yanga wana spirit kubwa sana, wamefanya hivyo kwa msimu mzima. Yaani ni zogo, ni zogo, ni zogo, ni zogo, ni furaha, ni bashasha, ni kutaniana. Kwa kweli, kusema kweli, furaha ya wachezaji wa Yanga, spirit yao ndio iliyotupa ubingwa. Wana spirit kubwa sana, ni kundi la kisasa, kundi la wacheza mpira wa generation ya kisasa ambao spirit inaweka mbele. Wakati mwingine tunakuwa hatuchezi vizuri, si mechi zote Yanga imecheza vizuri, lakini kwa sababu ya fighting spirit iliyopo miongoni mwa wachezaji wetu tunapata matokeo sahihi. Tunapata matokeo sahihi kwa sababu kuna kundi lilidhamiria toka mechi ya kwanza ya msimu kushinda ubingwa, na hatimaye kesho tarehe 25 Juni 2022 tunakwenda kukabidhiwa, maana tushashinda, kukabidhiwa kikombe chetu cha 28 katika jiji hili zuri kabisa la Mbeya.
Ni Elbogat Makombe. Wenyeji Mbeya City nao wamefanya mazoezi yao ya mwisho ambapo wachezaji wa timu hiyo wamesema wanajiandaa kuhakikisha wanafanya vizuri ili kuhakikisha wanakaa nafasi nzuri kunako ligi kuu msimu huu.
Kwanza tunamshukuru Mungu, tuko vizuri, tumesafiri kutoka Pwani tulipotoka kucheza mechi na Ruvu. Tunamshukuru Mungu tulipata pointi 3. Kwa hiyo tunakuja hapa kukabiliana na Yanga siku ya Jumamosi. Sisi tumejipanga vizuri kama wachezaji, kama unavyoona tuko na morali nzuri kwa ajili ya mchezo na Yanga. Yanga hawajafungwa lakini tayari ni mabingwa, lakini sisi hapa wanakuja hapa kucheza na sisi, na sisi tumejipanga ili tuondoe hiyo dhamira ya kwamba Yanga haijafungwa hata mechi moja. Sisi tutawafunga kwa sababu sisi kikubwa tunataka pointi 3, kama mlivyoona ligi ilivyokuwa ngumu.
Ukiangalia mechi ya Ruvu, mwalimu alikuwa na game plan yake Na mechi hii hapa ya Yanga pia mwalimu ana game plan yake pia ambayo tayari kishatuelekeza namna gani ambavyo tunatakiwa kucheza na Yanga. Mwalimu ameshaangalia madhaifu ya Yanga, ameona madhaifu yao yalipo, ameweza kutuelekeza namna gani tuweze kutumia yale madhaifu yao tuweze kuwaadhibu. Lakini pia akatuelekeza mazuri walionayo Yanga hii, tuweze kuwa namna gani tuwe makini ili tuweze kuangalia namna gani wasiweze kutudhuru. Lakini pia sisi ambacho tunachokiangalia, hatuangalii ushindani wao hao ambao wanawania ufungaji bora. Sisi tunaangalia matokeo ya timu yetu. Sisi hata kama Mayele atafunga goli 4 afu sisi tukafunga tukashinda 5-4, kwetu ni nzuri kwa sababu tunahitaji point 3 zaidi.
Tukiwa bado tumesalia jijini Mbeya, klabu ya Yanga ikiwa na mchezaji wake Deus David Kaseke wametoa msaada wa mifuko 100 ya saruji na mchanga malori mawili katika shule ya msingi Nzoe na Jitegemee jijini Mbeya. Kaseke ambaye anacheza nafasi ya kiungo amewahi kusoma katika shule hiyo miaka ya nyuma, na kufuatia uchakavu amesukumwa kutoa mifuko ya saruji 40 na kuratibu msaada uliobaki.
Nashukuru sana kwa jinsi mlivyonipokea leo. Naona kila mwanafunzi amefurahi kuniona na mimi nimefurahi kuwaona. Kilichonisukuma mpaka nifanye hivi, kuna siku nilipita hapa nikaona uchakavu wa madarasa, ndo ukanifanya niangalie ni nafasi gani naweza kuipata ili niweze kutoa japo kitu kidogo ambacho mimi ndafanikiwa kuwa nacho. Mimi nikasema nilete mifuko ya simenti. Mimi nikawa nimeandaa mifuko ya simenti 40, lakini baada ya kukaa na kuzungumza na viongozi wangu, wadhamini wetu GSM wakasema ni jambo zuri, inabidi na sisi tukusapoti, na wamenisapoti kwa mifuko ya simenti 60, kwa ujumla ni mifuko ya simenti 100. Kwanza nashukuru GSM kwa moyo wao waliobarikiwa nao kwa kunisaidia jambo hili. Alafu nimesahau kitu kingine pia, nimeleta na mchanga hapa, ziko tipa mbili zimewekwa hapa na zingine tipa mbili zitawekwa kule. Kwanza nashukuru sana. Kwanza nashukuru sana Mwenyezi Mungu amenikumbusha kwamba kuna sehemu nilipita inabidi nirudishe japo kidogo nilichokipata.
Ni Deus David Kaseke, mchezaji wa klabu ya Yanga, akizungumza mara baada ya kukabidhi msaada wa takriban mifuko 100 ya saruji na maroli mawili ya mchanga. Hassan Bumbuli yuko hapa, lakini kabla ya kuzungumza na wachambuzi wangu, Bumbuli, shule ya msingi ulisoma wapi?
Mimi nimesoma shule ya msingi Usoke. Ipo kwenye kijiji mji cha Usoke.
Ndio.
Na pale sisi ndo Mabontown wenyewe.
Umewahi kutembelea angalau siku moja?
Ya, mimi tangu zamani huwa nikienda nyumbani. Yaani ile sijawa Yanga, niko mwandishi wa habari, lakini mwandishi wa habari za michezo. Nilikuwa nikienda napeleka mipira kulingana na uwezo wangu.
Uwezo wako.
Siku za karibuni hapa nimekuwa na majanga mengi ya kwenda jaribu kutoa vitu ambavyo vinawezekana, lakini si kwenye shule. Ila nina mpango mzuri sana wa shule ile.
Hongereni sana kwanza Yanga kwa kile ambacho mmekifanya na kwa hiki ambacho amekifanya Deus David Kaseke kutoa msaada, kukumbuka pale ambapo ametoka. Mimi nimesoma Mwanakwerekwe B Zanzibar. Natamani siku moja kwenda. Sijawahi kwenda hata mara moja, lakini kwa hiki ambacho Deus amekifanya amenikumbusha.
Kimekuinspire.
Nitakuja kumuuliza baadaye Mzinga pamoja na Tobias Sebastian. Tumemsikia Haji Sunday Manara ambaye mpo kwenye kitengo kimoja mkifanya kazi kwa kushikana hivi. Yeye akizungumza maandalizi yao ya kesho kuelekea kwenye mchezo wenu dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao Yanga wanakwenda kukabidhiwa ubingwa. Tuzungumze upande wa pili nje ya uwanja sasa. Maandalizi yakoje kwa Yanga mara baada ya kukabidhiwa ubingwa kwenye uwanja wa Sokoine? Lakini kabla ya hapo, hebu tuambie, unawaambia nini mashabiki wa klabu ya Yanga hasa wale ambao wapo kwenye jiji la Mbeya?
Ya, kwanza kama ambavyo tumewaambia kwa muda mrefu kwamba ilikuwa malengo ya kwanza ya awali tutwae ubingwa.
Ndio.
Na safari yetu ya ubingwa tuliwaambia tumeigawa katika mafungu 6.
Fungu sita.
Na katika haya mafungu 6 tulikuwa tunataka kila fungu lituchangie alama 13.
13.
Na tungeweza kuzipata alama 13 katika mafungu 4, alafu fungu moja likatuchangia alama zote, maana yake fungu la mwisho la mechi 5 za mwisho ambazo ilikuwa ni Biashara, Coastal Union, Mbeya City, Polisi Tanzania na Mtibwa.
Ndio. Mbeya City na Mtibwa Sugar.
Hizi zote zilikuwa nataka tuzicheze tukishakuwa mabingwa.
Sawa sawa.
Lakini bahati mbaya Tukakutana na sare kidogo pale Simba, tukapata sare, Ruvu tukapata sare, na kwa hiyo ile block ambayo tulikuwa tunaitarajia ingetuzalishia pia pointi 13, tuka drop pointi kama 6 hivi.
Kama sita.
Kwa hiyo hatukufanikiwa lile, lakini lengo letu ni block ya mwisho kuicheza tukiwa mabingwa.
Sawa sawa.
Lakini tumebahatika kwamba tumecheza mechi tatu za mwisho tukiwa mabingwa, hatukupoteza sana. Sasa wanambeya wamepata bahati kwamba kombe limekwenda kukabidhiwa kwao.
Kwao.
Kwa jana unaona shamra shamra za kuipokea timu.
Ndio.
Kesho baada ya kukabidhiwa kombe kutakuwa na shamra shamra za kutoka uwanjani mpaka hotelini timu ambapo imefikia.
Ndio.
Tutakwenda kwa ama kusukuma gari litakalokuwa limebeba wachezaji na kombe, au gari litakuwa limewashwa.
Ndio.
Vyovyote vile tutakwenda na shamra shamra mpaka hotelini. Jumapili asubuhi wana Mbeya tumewaambia saa 12 wataondoka, wataenda ku line up kwa ajili ya kuisogeza timu moja kwa moja kuelekea airport, uwanja wa ndege.
Umeliona kombe la Yanga hilo?
Kombe jipya na Yanga ndo wa kwanza kulichukua.
Zuri.
Eka rekodi vizuri hiyo.
Mara nyingi huwa tunakuwa wa kwanza.
Wewe
Tulipoanzisha ligi tu, ligi ya nchi hii tukawa wa kwanza, tukachukua mara 5. Azam Sports Federation ilipoanza tu tukawa wa kwanza.
2015, yes.
Ili limekuja NBC wapi tumekuwa wa kwanza. Kwa hiyo yani lipi hiyo?
Isipokuwa moja tu, mtani jembe.
Lile kombe gani?
Hassan,
Yale makombe ya kishabiki hayo, yale makombe ya msingi tunazungumzia.
Anyway, tusimtoe kwenye reli,
Ndio. Twende.
Kwa hiyo Jumapili hiyo wata line up, watasindikiza msafara wa wachezaji paka tumewapa caution iwe mapema na kusiwe na block nyingi kwa sababu kuna ndege ambayo inatusubiri.
Bumbuli. Ndio.
Lakini pia tumewaomba wenzetu wa shirika la ndege la Tanzania ambao wametusafirisha msimu mzima kwamba ikitokea delay, kwa sababu sisi ndio tutakuwa abiria wengi kwenye ndege, basi watuvumilie hizo dakika chache za delay ili tuweze kufika.
Ndio.
Saa 5 ndege itakuwa inatua Dar es Salaam kama na dakika 20. Mashabiki wa Dar es Salaam kuanzia saa 3 asubuhi tutakuwa klabu wengine na wengine watakuwa airport. Airport tumepanga kwamba tutaanzia pale kwenye petrol station.
Ndio.
Hatutaingia kule ndani kwa sababu tusije tukadisturb ustaarabu mwingine wa pale airport.
Sahihi, sahihi kabisa, sahihi.
Kabisa, kabisa.
Umeona? Kwa hiyo tumesema mashabiki tutaanzia barabarani hapa, kuanzia kwenye petrol station pale ndio mwali wetu atatoka na gari lake na wachezaji, tutakuja kuwapokea pale. Kuanzia saa 5 tunawaambia na ndugu zetu wa Azam kama mtataka kuwa live, watu watataka kufuatilia nchi nzima, wa upande huu mwingine waliotokea ubavu wetu wa kushoto watataka kufuatilia, na sisi wenyewe na wengine watataka kufuatilia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Azam TV mtawapa mubashara waone.
Sawa sawa.
Tutatoka airport tukipita barabara ya Nyerere, Tazara hatutapita juu, tutapita chini.
Chini.
Tutakwenda njia panda ya VETA pale.
Ndio.
Kuna juu tena pale, lakini hatutapita juu, tutapita chini.
Chini. Ndio.
Na kwa sababu ni Jumapili na tumeomba, tumeambia serikalini kwamba wananchi tukiweka na jambo letu haliwi dogo. Kwa hiyo na nyinyi mjipange namna ya kuona tutafanyaje.
Na serikali imebariki.
Kwa hiyo wamebariki, hawana shida. Tutakuja mpaka Kamata, tutaingia mpaka, sababu pale zamani kulikuwa kuna roundabout ya Uhuru na Msimbazi.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi ni njia panda.
Njia panda, yes.
Tufika roundabout ya Uhuru na Msimbazi pale, tutaingia Msimbazi moja kwa moja.
Mtapita nalo pale Msimbazi pale.
Pale Msimbazi. Ilipokuwa klabu ya Simba.
kwani wao kwa nyuma alishawahi kupitaga Jangwani?
Pale si kuna maduka tu sasa hivi.
Ngoja kwanza.
Wao walishawahi kupita Jangwani?
Wao huaga hawana njia ya kuwawezesha kupita kule.
Mzinga kuna utamu unaukata. Hebu ukishafika pale Kamata njia panda.
Tunaingia Uhuru na Msimbazi, tunachukua Msimbazi.
Ili kuna neno umeliruka.
Tumekuja hapa mpaka
Mnapita pale Msimbazi ilipo klabu ya Simba pale.
ilipokuwa klabu ya Simba.
Sikiliza kauli ya Bumbuli.
Sasa pale si maduka tu sasa hivi bwana.
Ilipokuwa klabu ya Simba.
Wewe sikiliza.
Mpaka wapi final destination?
Ngoja, hebu ngoja niwaambie kitu. Si mnamfahamu Ahmed Ally?
Eh.
Mlishawahi kumuona hata siku moja amekwenda pale? Kwamba hapa ndo makao makuu ya Simba, amekwenda pale. Mshawahi kumuona?
Mimi nimemuona mara nyingi.
Hebu tuendelee na
Lini? Tangu amekuwa msemaji umemuona pale? Tutapita mpaka pale ilipokuwa makao makuu yao.
Ndio, ndio.
Labda tutawakumbusha kwamba jamani, sisi wenzetu ni hapa.
Sawa, tutumie neno ilipokuwa makao makuu.
Nyinyi mkisema makao makuu yao shauri yenu, yalipokuwa makao.
Yalipokuwa, sawa.
Sisi tutapita pale mpaka makutano ya barabara ya Kongo, Msimbazi na Mafia.
Mafia.
Mafia pale tuna jengo letu sisi. Kwa tutapunga mkono pale. Alafu tutakunja kuelekea mtaa wa Kongo ambapo unakuja kuungana na mtaa wa Twiga.
Ndio. Pale kwenye jengo lenu mtapunga tu mkono pale.
Lile la Mafia tutapunga tu mkono pale. Tutakuja kuungana na Kongo, tutakuja kuungana na Twiga ambapo tutacross kuingia kwenye makao makuu yetu ya mtaa wa Jangwani ambayo yanatazama na ule mtaa wa Jangwani wenyewe na jengo liko pale.
Jangwani.
Kwa hiyo pale asubuhi shughuli ya kwanza Wazee wakifika pale baada ya staftahi au kifungua kinywa Jumapili, tutafanya dua ya kurehemu, kuwakumbuka ndugu zetu wengine, kuwaombea heri na baraka kwa Mwenyezi Mungu,
Jumapili hiyo.
Sahihi.
lakini pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulipouanza msimu tulifanya dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu atubariki.
Sahihi.
Ndio.
Ametubariki, tumepata ubingwa, tutafanya dua kwa ajili ya kumshukuru kwamba hiki ulichotupatia Mwenyezi Mungu tunakushukuru sana.
Shukuru. Sahihi.
Wachezaji wakishafika pale, kutakuwa kuna chakula cha mchana watapata pale wachezaji na wazee wetu na nini, lakini pia kutakuwa kuna chakula ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya mashabiki. Sio kingi sana, lakini tunataka walau kila mtu aweze kupata.
Ndio. Ndio ambuli.
Na kwa Tobi na Gharibu anaruhusiwa kuja.
Sahihi.
Tunawakaribisha sana.
Sahihi. Asante kwa mwaliko.
Baada ya pale sasa utambulisho of course utakuwepo, wachezaji watafika pale, watazungumza. Unajua jengo letu lina gorofa nzuri, afu kuna sehemu ya kukaa, watu wanaonekana, sio kama wengine, unakaa kidogo wanaonekana pale na nini, watasalimiana na mashabiki kwa wingi.
Ndio.
Na barabara ya Jangwani tumekushapata go ahead ya kuifunga.
Ndio.
Hata kama tusingepata go ahead, maana yake gari hazitaweza kupita, kwa sababu si shughuli yetu huwa sio ndogo.
Pita, ndio. Ndio.
Barabara ya Jangwani pia haitapitika, umeelewa?
Ndio.
Kwa ile ya Jangwani hivi na ile Twiga zote zitafungwa.
Fungu.
Kwa hiyo tutakuwa pale kwa muda wa masaa kadhaa. Tutakapomaliza shughuli zetu around saa 11 kombe litaondoka pale na msafara kuelekea barabara ya Sokoine kuingia kwa mdhamini wetu ambaye na mfadhili wetu GSM.
Ndio. Ndio.
Amewekeza pesa nyingi kwa ajili ya usajili na nini, tumebana kile ulichokiwekeza kwetu sisi sasa kimezaa matunda na matunda yake ni haya.
Sahihi.
Kwa hiyo mtakwenda kama kutoa mkono wa shukrani.
Na pamoja na hayo na kombe lile tutamuonyesha pia na ngao ya jamii, kwa sababu hawa wachezaji hawa wametoa ile ngao ya jamii.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo ataambiwa bwana, zawadi ya ngao ya jamii hii hapa, lakini na kombe kubwa ambalo ndo lenyewe hili hapa.
Anyway, Bumbuli, nikukatize kidogo.
Yeye
Yanga imekaa bila ubingwa kwa misimu minne mfululizo.
yes.
Hebu waambie watazamaji, mashabiki, lakini pia hata wanachama wa klabu ya Yanga, ilikuwa ni ngumu kiasi gani kukaa bila mataji kwa misimu minne mfululizo, na imekuwa ngumu kiasi gani pia kutwaa ubingwa huu wa ligi kuu mara 28 kwa msimu huu?
Ilikuwa ngumu sana kwa sababu Yanga ni timu ambayo imezoea kuwa na mataji na ni timu ya mataji.
Ndio, sahihi.
Ukishakuwa na timu ambayo ni tofauti na wenzetu wa Azam labda. Ukiwa na timu ambayo tofauti na Azam FC.
Azam FC.
Ukiwa na timu ambayo imezoea mataji alafu mkawa mnalikosa, kuna kitu mnahisi mmepungukiwa.
Sahihi kabisa.
Na ilikuwa ngumu sana. Unawaeleza nini mashabiki tunashindwaje?
Mashabiki kuchukua ubingwa.
Na katika hiyo miaka minne yote tunakuwa washindi wa pili. Tunawaelezaje kwamba yani sisi tunakuwaje washindi wa pili wa kudumu?
Ndio.
Umeelewa? Ikawa ngumu, tunawaelezaje? Lakini tunachokishukuru sisi kama management na viongozi, kile tulichokuwa tukiwaambia mashabiki, jamani, tumeingia madarakani tumepoteza taji tayari. Yaani tulipoingia tulikuwa tumepoteza taji moja. Tunaanza kufukuza taji, linakuja la pili wanachukua, linakuja la tatu, linakuja la nne.
Anachukua.
Sasa hapo nasema hii miaka miwili tulikuta kwamba Simba washachukua. Wakati tunaingia Simba anachukua kombe la pili.
Sahihi.
Tupo madarakani miaka miwili, Simba anachukua mataji. Tunajaribu kwamba tunajenga kikosi. Of course walikuwa wanaona udhaifu wa kikosi tulichokuwa nacho dhidi ya wenzetu.
Sahihi.
Mpaka hapa wamekuja kuona kwamba tuna kikosi kizuri, hatuna sababu ya kwa nini tusichukue. Lakini tukija kwenye struggle yenyewe ya msimu huu ni kama ya msimu uliopita, isipokuwa execution ya msimu huu ilikuwa na nguvu zaidi.
Ndio.
Yaani utekelezaji wa mipango yetu msimu huu ilikuwa na nguvu zaidi, kwa maana ya usajili wa kupata watu ambao ni sahihi katika maeneo. Benchi la ufundi liwe na usahihi, yani accuracy iwepo 100% kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Sahihi.
Umeona? Yaani kila mtu kwenye idara yake. Huku nje mlikuwa mnatuona tunakuja kwenye television tunacheka, tunaongea, kule ndani tulikuwa tunafinyana, tunachomana sindano.
Kuna fukuto lilikuwa lina
Ndio,
Kwamba bwana wewe hujafanya shughuli yako.
Nini? Sahihi.
Wewe tulikwambia utangulie Mwanza, imekuwaje kwanza? Ikitokea sare tunaulizana mara mbili. Benchi la ufundi tunauliza ilikuwaje au sababu zilichelewa, tusiwaongeze benchi la ufundi. Watatuambia, wanatuambia, lakini na sisi tunauliza katika kila idara ilikuwaje, tulitaraji pointi 3 imepatikana pointi 1.
Ndio. Moja.
Bumbuli, walau kwa nusu dakika utanijibu swali hili kisha nisalie na wachambuzi wangu. Imekuwa fahari kiasi gani? Tumeshuhudia ugumu ambao ulikuwa unauelezea hata ukitembea mtaani kuwaelezea wanachama. Ni fahari kiasi gani kama mkuu wa idara ya habari na mawasiliano klabu ya Yanga wanatoa ubingwa, wewe ukiwa ni mkuu kwenye hicho kitengo?
Ni fahari kubwa sana. Unajivunia kwamba Na mimi kijana kutoka Usoke ni mmoja wa vijana ambao Usoke kijiji, lakini Usoke Primary School ni mmoja wa watu ambao tumekuja
Sahihi.
Usoke iko mkoa gani?
tukarejesha, iko wilaya ya Urambo mkoa wa Tabora,
Tabora.
Ndio.
tukarejesha ile heshima ya yale mataji Jangwani. Lakini nadhani ni fahari kwa timu yote ya Yanga, kwa sababu ukiangalia pale karibu wote ni wageni.
Sahihi.
Umeelewa?
Sahihi.
Uongozi ule wa kina Msola ni mpya ulikuja, uongozi hapa GSM wamekuja kama wadhamini wakiwa wapya, akina Engineer Hersi wamekuja wakiwa wapya, akina. Kwa hiyo hapo tuna fahari sana sisi.
Tutakuja kuteta Hassan Bumbuli. Gharibu Mzinga pamoja na Tobias Sebastian, tuzungumze kitaalam zaidi sasa. Pia tumpe faida Hassan Bumbuli. Mchezo wa kesho, Yanga wakiwa wageni dhidi ya Mbeya City, mchezo muhimu kwa Yanga, wanahitaji kushinda kwenye huo mchezo ili wasije wakatiliwa mchanga kwenye biriani ama kwenye pilau yao.
Yes.
Utakuwa na ugumu kiasi gani kiufundi?
Yes, sahihi kabisa, lakini kuna kitu ambacho nilitamani pengine au nakiona kwa Yanga.
Ndio.
Pengine msimu huu wanaweza wakasherehekea wakafanya sherehe za ubingwa mara mbili.
Mara mbili.
Wana sherehe ya ubingwa wa kesho, lakini pia wana fainali ambayo wanacheza Arusha.
Arusha.
Pengine ikitokea kama wakachukua ubingwa, tunaweza tukaja kushuhudia tukio kama ambalo wanataka kulipanga. Tunaweza kushangaa Bumbuli akatupa tena ratiba nyingine kwamba tukishatoka
Wanataka kulifanya.
Itakuja tu.
Arusha tutapita huku, tutapita huku. Yes, kongero, heshima kwao, kazi kubwa sana na nzuri wamefanya. Tukirudi uwanjani, kwangu kwanza nikikuwa na kumbukumbu ya mchezo wa kwanza.
Ndio.
Miongoni mwa timu ambayo pengine imewapa Yanga ugumu season hii, hautaacha kuitaja Mbeya City katika uwanja wa Mkapa.
Ugumu. Mbeya City.
Yes, suluhu ambayo pengine watu hawakutegemea kwa sababu Yanga alikuwa kwenye moto, alikuwa na ubora, lakini mwishowe mechi ilimalizika kwa matokeo ya bila kufungana. Reaction hiyo hiyo miongoni mwa timu ambayo pengine season hii ilikuwa na performance nzuri, hautaacha kuitaja Mbeya City.
Mbeya City.
Mpaka tunakwenda inabaki Yanga peke yake ndio timu ambayo haijafungwa kwenye season hii. Alikuwa anafukuzana na Mbeya City, alikuwa Yanga, Mbeya City, Mbeya City, Yanga.
Na Mbeya City.
Baadaye Mbeya City akaenda kupoteza na Coast CCM Mkwakwani pale Tanga.
Mkwakwani.
Ni timu ambayo inaweza kaja kubato against Yanga haswa inapocheza ugenini.
Uwanja wa nyumbani.
Yes, kwa nini? Angalia uwezo wao mchezaji mmoja mmoja. Performance ya hivi karibuni ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa na performance nzuri kwenye mechi mfululizo.
Ndio.
Yes, kwa hiyo ni timu ambayo inaweza kaja ikabato dhidi ya Yanga. Lakini kwa Yanga kuna vitu viwili. Kwanza, kuna kitu ambacho kinahitaji kwa wachezaji, mentality, kwa maana akili.
Akili.
Kama wachezaji wataingia na percent ile ile au ile hali ya kusema kwamba tunahitaji pointi 3, tunahitaji ushindi, wanaweza wakafanikiwa. Lakini ikiwaingia ile hali tayari tumeshachukua ubingwa kwa performance ya Mbeya City, pengine wanaweza wakashindwa kulinda rekodi yao ya kutokupoteza kwenye season. So far so good, na wapa nafasi Yanga kuendeleza rekodi yao kutokupoteza.
Gharib, wewe unasemaje? Yanga kutangaza ubingwa mapema na kesho wanakabidhiwa kombe, inaweza ikafanya mchezo kuwa mwepesi kwao wanapowavaa Mbeya City?
Hapana, sioni kama mchezo unaweza kuwa mwepesi. Tobias Sebastian amezungumza vizuri sana kwa kurejesha nyuma kwa maana ya wasifu wa mchezo wao uliopita ambao walicheza Benjamin Mkapa. Tuliona namna ambavyo Mbeya City wako bora. Lakini mbali na hapo, ukifuatilia trend ya Mbeya City na Yanga takriban mechi zao 5 za mwisho, nafikiri Yanga ameshinda game moja tu kwa maana ya msimu uliopita, ile mechi ya kwanza Benjamin Mkapa.
Ndio.
Nakumbuka ni Lamine Moro ndo alifunga bao tena jioni, ilikuwa kwenye dakika 80 plus
Ndio.
87.
Mpira wa utosi ule.
87.
Yes, bila utosi.
Yes, yeah. Mbali na hapo mechi zao zimekuwa tough sana, zile za Sokoine na zile za Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hata na mchezo huu Mbeya City ana kitu kikubwa ambacho anakitafuta sasa hivi, kwa sababu kwenye ligi, kwenye msimamo yuko safe side, maana hawezi kushuka daraja. Anachokitafuta ni kuharibu CV ya Yanga kumaliza ligi bila kufungwa.
Ngoja tumwage msemaji wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli kabla ya kwenda mapumziko. Yanga wako Mbeya, Bumbuli imekuwaje huko Dar es Salaam?
Ni mgawanyo wa majukumu.
Separation of power.
Yes, kwamba nani ataratibu zoezi hili la hapa Dar es Salaam. Na viongozi wote wanakwenda kule.
Ndio.
Na mimi pale Jangwani ndio mwenye shughuli yangu. Wakija mimi nakaribisha wageni, karibuni.
Nikushukuru sana Hassan Bumbuli, ulikuwa wakati mzuri sana tukiwa na Hassan Bumbuli, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kunako klabu ya Yanga. Mimi ni Hassan Ahmed, Gharibu Mzinga yuko hapa na Tobias Sebastian. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, tutarudi punde tu. Asante kwa kuendelea kusalia nasi na kukaa kwenye Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Tuangazie taarifa nyingine ambazo bado zinagonga vichwa mbalimbali vya habari kunako ulimwengu wa michezo. Wenyeji Dodoma Jiji FC wametamba kupata ushindi katika mchezo wao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Azam utakaochezwa kesho Jumamosi kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma kuanzia saa 1 kamili jioni.
Kwa upande wetu sisi tumeiandaa timu vizuri baada ya kutoka kwenye mechi yetu ya Kagera tatu, Tulijaribu kufanya mazoezi kwa kuzingatia mapungufu ambayo yamejitokeza katika mechi yetu iliyopita. Lakini pia tumejaribu kumwangalia mpinzani wetu Azam. Ni timu nzuri, timu bora katika ligi yetu ya Tanzania, lakini kutokana na uhitaji wetu mechi inayofuata sisi kwetu tunahitaji kushinda. Kwa hiyo vijana tumewaandaa wako vizuri, viongozi sapoti yote ambayo inatakiwa. Tunawashukuru pia wadau mbalimbali wa mpira hapa Dodoma ambao wanatusapoti, lakini pia tunawashukuru vijana wetu kwa usikivu na jinsi ambavyo wamepokea mazoezi haya kwa inayofuata. Wito ni kwa tunaomba kesho waje kwa wingi, waje waisapoti timu yao kwa sababu wao wanakuwa ni kama mchezaji wa 12 wanapokuwa nje. Tunawashukuru muda wote wanapokuwa wanasafiri na sisi kutuunga mkono, lakini hapa tuko nyumbani, waje kwa wingi na sisi tunaahidi kutoa burudani kubwa kesho, ikiwepo pamoja na ushindi ambao sisi tunauhitaji kwa ajili ya kuiweka timu yetu katika nafasi nzuri na kuhakikisha kwamba mwakani pia inakuwepo na tunakwenda kufanya vizuri zaidi.
Ya kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana kwamba tumesema na tunaelekea katika mchezo wetu wa kesho tukiwa tuko salama mpaka sasa hivi, lakini pia niwape pongezi wachezaji wenzangu kwa maana tumetoka mechi ya away mchezo uliopita tumeweza kupata pointi 1 na tunahitaji kupata pointi 3 mchezo wa kesho ili katika ligi. Upande wa morale, wachezaji wako na morali mzuri kwa sababu kwamba ni mchezo wetu muhimu, kwa maana tunahitajiwa lazima tupate matokeo mazuri ili tuweze kubaki katika ligi, lakini pia tuweze kujiimarisha kabisa katika nafasi za ligi ambazo tupo. Nafasi tuliokuwepo sio nzuri, kwa maana kwamba tukishinda mchezo wa kesho tutakaa katika nafasi nzuri na kuweza kukaa katika hali ya usalama katika ligi.
Mchezo mwingine hapo kesho ni baina ya Biashara United Mara dhidi ya watoza ushuru manispaa ya Kinondoni KMC. KMC nao kupitia mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Christina Mwagala wanasema wako sawasawa kuelekea mchezo huo.
Kwamba tulisema iwapo tutakosa ubingwa katika msimu huu, timu tujitahidi kumaliza katika nafasi 4 mpaka 5 za juu. Kwa hiyo mara baada ya kujihakikishia kusalia katika kwenye ligi, hivi sasa mchezo wa kesho tunakwenda kutafuta matokeo kupata alama 3 nyingine ili tuweze kutoka kwenye nafasi ya 8 na kwenda katika nafasi 5 za juu. Timu iko vizuri, wachezaji wana morali, wana hali nzuri. Mechi ni ngumu, lakini tutakwenda kupambana mpaka tone la mwisho. Yaani tutakwenda kupambana. Tunajua timu ambayo tunapambana nayo ni sawa kama vile sasa KMC tumekamata roho ya biashara, lakini sisi hatukiangalia hicho, badala yake tunahitaji alama 3 muhimu, pamoja na kwamba tupo katika uwanja ambao ni ugenini hapa Musoma.
Tuhame hapo tuangazie taarifa nyingine. Mjini Songea, wenyeji Mbeya Kwanza kesho watakuwa na kibarua kizito kucheza dhidi ya Ruvu Shooting. Timu zote mbili zinahitaji kufanya vizuri katika mchezo huo ili kuweza kuvivusha vikosi vyao ambavyo haviko katika nafasi nzuri.
Kesho sisi tunajiandaa kucheza mechi dhidi ya Ruvu Shooting ambao ni timu ya muda mrefu sana kwenye ligi, tunaheshimu. Lakini yote yote cha msingi tunachohitaji sisi kama Mbeya Kwanza ni kupata alama 3, kwa sababu alama 3 ndizo zitakazo kututoa hapa tulipo tusogee juu. Tunaamini sisi na Ruvu wote tuko sehemu salama. Kwa hiyo naamini itakuwa ni mechi ya wazi na mechi ya ushindani. Yule ambaye atakaye yuko salama zaidi, aliyojiandaa vizuri ndiye atakapata pointi 3, lakini sana sana hii ni lazima sisi lazima tupate pointi 3 upande wetu, kwa sababu ndio mechi ambayo tunaitegemea katika ligi kesho, kwa sababu tukikosa kesho pointi za kesho, kwa maana tunakuwa tumejiweka sehemu hatarishi. Kwa hiyo maandalizi yetu sisi yako vizuri kwa ajili ya kwenda kumkabili Ruvu Shooting hapo kesho.
Kwa kifupi, morali ipo ya hali ya juu kama ilivyo. Tumetoka kupoteza michezo miwili ugenini, tumerudi nyumbani, tumejipanga. Benchi la ufundi limefanyia kazi mapungufu ambayo yameonekana katika michezo iliyopita hapo nyuma. Kwa hiyo na imani tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Tuko hapa kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho na timu ya Mbeya Kwanza. Tunatambua umuhimu wa mechi hiyo na ukubwa wake kwa maana ya mazingira ya hizi timu mbili zote jinsi zilivyo kwenye msimamo wa ligi. Sisi upande wetu tumetoka kucheza mechi nyumbani na timu ya Mbeya City. Bahati mbaya sana tulipoteza ule mchezo, lakini ulishaisha. Kwa hiyo tumekuja tena hapa Songea tukitambua ni mechi ambayo kwetu sisi tumechukulia kwa umuhimu mkubwa na tunaamini kwamba ni mechi ambayo itaendelea kwenye.
Tukiwa bado tumesalia mkoani Ruvuma, ofisa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwire amewaomba mashabiki wa soka nchini kuiombea dua timu yake ili iweze kufanya vizuri katika mchezo wake hapo kesho ili waweze kujiweka katika nafasi ya kubaki ligi kuu ya NBC.
Kikubwa ni kuwaomba tu wadau, wapenzi na mashabiki wetu waendelee kutuombea. Sasa hivi pamoja na uwezo ulionao uwanjani, zimekuwa hazituachi salama hata pale tulipostahili kushinda, lakini tulijikuta kwamba tunapoteza. Sasa Mungu ndiye kila kitu. Mungu akiamua jambo, hata ukiweza namna gani, akisema no ni no. Uwezi, akisema ni yes ni yes. Unaweza sasa akabariki hicho unachokiweza, atafanya sawa sawa na mapenzi yake yalivyo kupata hicho unachostahili. Kwa hiyo niwaombe tu Watanzania, wadau, wapenzi na mashabiki wa timu yetu hii ya Ruvu Shooting, watuombee kwa Mungu.
Tuweke nanga sasa mkoani Kilimanjaro. Mjini Moshi, wenyeji Polisi Tanzania wameweka mikakati mbalimbali kuhakikisha wanafanya vizuri katika mchezo wao wa kesho wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Geita Gold kwenye uwanja wa chuo cha ushirika Moshi.
Tunakwenda kucheza mchezo dhidi ya timu ya Geita, na mchezo huu tunautumia kama mchezo wa kuwaaga mashabiki wetu, kwa sababu ndio mchezo wa mwisho tunaocheza katika uwanja wetu wa nyumbani wa ushirika. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, waje watupe sapoti. Geita ni timu nzuri, lakini kwa maandalizi ambayo tunakwenda nayo tunaamini kabisa kwamba tutapata ushindi. Msimu ulikuwa ni mgumu, lakini kwa mshikamano wetu tumeweza kufikia mafanikio ambayo tunakwenda kuyafikia. Mpaka sasa hivi tuko nafasi ya 7, lakini tumejihakikishia kubaki ligi kuu, na sasa tunapambana katika kupata nafasi walau ya 5 ya msimamo ligi itakapokuisha.
Tugeukie upande wa pili wa shilingi. Geita Gold FC ambao watacheza dhidi ya Polisi Tanzania wenyewe wanasema wapo tayari kwa mchezo huo na hawatajali kama watacheza ugenini, lengo lao ni ushindi.
Tunamshukuru Mungu mpaka mazoezi yetu ya mwisho leo wachezaji wetu wako kwenye hali nzuri, kwa maana kwamba tumeweza kufanya mazoezi na wachezaji wetu tuliosafiri nao 24 na wote wako kwenye hali nzuri. Kikubwa tunakuja kwenye mechi yetu ya kesho, ni mechi muhimu sana kwetu kwa sababu tunajua umuhimu wa mechi ya kesho, na kila mchezaji, benchi la ufundi pamoja na wachezaji kwa ujumla wanajua umuhimu wa mchezo wetu wa kesho. Tunacheza na timu ya Polisi, ni timu nzuri, tunawaheshimu kama kawaida yetu sisi, ni desturi yetu kuwaheshimu wapinzani, lakini kikubwa wachezaji wetu tumewaandaa kisaikolojia, kiakili, lakini wachezaji wetu pia wanajua umuhimu kwamba pointi 3 za kesho.
Kimsingi walimu wetu wametupa game plan, kuna plan A na plan B zote tumepewa. Kwa hiyo kikubwa tunaenda kucheza, tunajua ni mechi ya design gani, na sisi kama wachezaji tuna uhitaji, naweza nikasema uhitaji wetu tunaweza tukawa ni mkubwa kuliko Polisi. Sisi tumeshakuwa kwenye system, nikiwa na maana kwamba tumesha katika lengo letu la kwanza la kubaki katika ligi tumeshalichukua. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kwenye lengo letu lingine la kuhakikisha tunakaa katika top 4.
Asante kwa kuendelea kusalia nasi huku ukiselelea matangazo haya mubashara. Niko na wachambuzi nao wasije wakaganda hapa mithili ya barafu. Tobias Sebastian, tumemsikia msemaji wa Ruvu Shooting Masau Bwire. Wameyafanya yote, kilichobaki sasa wanamwachia Mungu. Wamewaomba wadau wa soka hasa wadau wa michezo hasa mpira wa miguu nchini kuwaombea dua ili waweze kushinda katika mchezo wa kesho na wapate uhakika wa kusalia kunako ligi kuu msimu ujao.
Ndio. Yes, ni jambo la msingi ambalo wamelifanya haswa ukiwa mtu wa imani. Pengine kwa namna moja au nyingine, kwa juhudi zako, kwa uwezo wako, unaweza ukawa unafanya wewe vile ambavyo umebarikiwa, lakini bila mapenzi ya Mungu, bila kumshirikisha Mungu, unaweza usifanikiwe. Na ndio hicho hicho ambacho amekizungumza yeye. Kuna baadhi ya mechi ambazo kwa muono wake Ruvu Shooting inacheza vizuri, ila anashindwa kupata pointi 3.
Vizuri.
Kwa hiyo anajaribu kumwomba Mungu na muomba wadau washirikishwe pia kwenye hilo. Lakini pia
Na ukipigilia msumari wa mwisho kwenye eneo hilo, walipoteza mchezo wao nyumbani uliopita bao 1-0.
yes, dhidi ya Mbeya City bao 1-0. Yes, lakini pia kesho ni siku ambayo pengine ukikaa kwenye runinga yako saa 7 mchana kuna michezo ambayo ina status tofauti tofauti.
Ndio.
Mchezo huo wa Ruvu dhidi ya Mbeya Kwanza, kama Mbeya Kwanza atafungwa kesho, ina maana ameshuka moja kwa moja, yani mmoja kati ya hao Anahitaji pointi 3 ili kujiweka katika mazingira mazuri, lakini kuna michezo ambayo kama hiyo ya Geita na Polisi, Geita wanatafuta nafasi ya 4. Kuna michezo hiyo kwamba kumaliza nafasi ya juu na kushuka kwenye msimu huu.
Gharib, tumewasikia Geita hawatajali kuwa wapo ugenini, wanachohitaji wao ni alama tatu tu na si kitu kingine. Maafande wa jeshi la polisi nao wanasema kwao alama tatu ni kitu muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote.
Of course kwa Polisi Tanzania kumaliza nafasi 4 za juu haiwezekani.
Sahihi.
Yes, lakini hawashuki daraja pia.
Sahihi.
Maanake watakuwa mid tab. Watachokiangalia wao ni kiwango cha fedha cha Azam TV kama sponsor.
Yes.
Wakae katika eneo gani, ndio kitu kikubwa ambacho wanakipambania. Lakini Geita wanahitaji nafasi ambayo itawapa tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa. Namna ya kuipata hiyo nafasi, maana yake inabidi wamalize katika nafasi zile 4. Kipindi hiko unamwombea Coast asimalize katika nafasi 4 na asichukue ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports.
Sahihi. Yes. Yes.
Sawa sawa, kwa nukta hiyo ya Gharibu Mzinga, turejee tena kwenye mchezo baina ya Biashara United ambapo wanapepetana dhidi ya Kino Boys. Tuwasikie makocha wa timu zote mbili kile ambacho wamekisema kuelekea mchezo huo.
Tunamshukuru Mungu, tumefanya maandalizi ya kutosha kwa ajili ya kukabili mchezo dhidi ya KMC na vijana wako katika hali nzuri, na tuna shida na pointi tatu kutokana na hali ya situation ya timu jinsi ilivyo. Hivyo tunaomba mashabiki wa Mara wajitokeze kwa wingi kuja kuisupport timu yao, wasikate tamaa kwa sababu nafasi bado ipo ya kuweza kupambania timu.
Tunamshukuru Mungu, tumesafiri salama kutoka Dar es Salaam, tumefika Musoma tukiwa tuko salama kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kesho. Tunawaheshimu Biashara. Biashara ni moja ya timu nzuri, imewakilisha nchi kwenye msimu huu kwa mashindano ya kimataifa. Tumekuja Musoma kwa ajili ya kutafuta alama tatu. Tunaomba Mungu atujalie tuingie katika mchezo wa kesho tukiwa na nguvu, tucheze mechi yetu salama na tumalize salama, lakini tunaomba Mungu atusimamie ili tuweze kupata alama.
Makocha wa timu zote mbili hao, Biashara lakini pia upande wa pili ni Kino Boys. Tumesikia kile ambacho wamekisema.
Ndio.
Biashara wamerudi machinjioni kwao, uwanja wa kumbukumbu ya Karume Musoma.
Yes, mechi mbili za Biashara ndo mechi ambazo zitashika hatima yao.
Ndio.
Wakacheze playoff kwa maana ambayo itaweza kuwezesha kubaki kwenye ligi au wakashuke moja kwa moja. Hali yao si nzuri msimu huu.
Nzuri.
Wamecheza mechi hapo mwanzoni mwa msimu wamepoteza, walienda Nyamagana kuna baadhi ya mechi wamepoteza, wameenda kuna mechi za away hawajafanya vizuri.
Nyamagana Mwanza,
Lakini ukiangalia KMC ni timu ambayo inaonekana haina huruma pindi inapokutana na timu ambazo ziko chini. Unarudi kuangalia mechi yake ya mwisho imetoka kumfunga Mbeya Kwanza mabao 4-1.
Mbeya Kwanza.
Kwa kesho ni mchezo ambao timu ambayo inapambana kumaliza kwenye mid table na timu ambayo inapambana kujinusuru na janga la kushuka daraja.
Gharib, Biashara msimu huu hawana bahati, hawako vizuri, si timu ya ushindani.
Ya, na hapo kwenye hawana bahati kweli, sasa hivi hawana bahati. Sababu ameshaondoka Bahati Vivier.
Vivi.
Yeah, of course.
Bwana ujambo lakini.
Niko vizuri. Kimsingi ni hivyo, unaweza kusema hivyo kwa sababu Biashara msimu uliopita ulituonyesha performance nzuri.
Ndio.
Msimu huu wakati inaanza ligi ya NBC walikuwa wanacheza pia michuano ya kimataifa kombe la shirikisho.
Yes, shirikisho, yes.
Kutolewa kwenye kombe la shirikisho, ukiangalia performance yao kwenye ligi na shirikisho zilikuwa mbili tofauti.
Sahihi.
Kwenye shirikisho walikuwa wanafanya vizuri, lakini kitendo cha kutolewa kule ikawa kama imewaathiri hivi. Kwa hiyo ilihitajika kuriski situation ya saikolojia ya wachezaji kuwarudisha tena katika ubora wao.
Ndio. Kabisa.
Bad luck haikupatikana sauti ya namna hiyo. Kukawa kuna changamoto nyingi ambazo zinaendelea katika technical bench mpaka kubadilisha benchi la ufundi wakamleta kocha mwingine huyu.
Kabisa. La ufundi.
Lakini hapa katikati kuna baadhi ya wachezaji viwango vyao kama ilikuwa vimedrop, akiwemo Ramadhan Chombo miongoni mwa wachezaji muhimu kwenye msimu uliopita kwenye kikosi cha
Ndio.
Sahihi.
Biashara, lakini pia Deogratus Mafia Judika alikosekana kwenye kipindi kirefu kwenye timu.
Judika.
Kwa hiyo akaingiza maingizo mapya wachezaji wengi wakina Collins Opare hawa ambao wameingia kwenye kikosi. Kocha Bahati Vivier akashindwa kuitengeneza Biashara yenye unit kwa ajili ya kushinda mechi zake.
Na ameshaondoka Bahati.
Yes.
Ayub, yes.
Asante Gharibu Mzinga, asante pia Tobias Sebastian. Nafikiri Tobi itakuwa kesho pamoja, sio?
Kesho mimi sipo huko na Dominic Salamba na Ali Mayai.
Haupo eh? Karibu sana mzee wangu.
Asante.
Bwana, hawa ni wachambuzi wa zamu Tobias Sebastian pamoja na Gharibu Mzinga, na nimewapa ruhusa kwa sasa waende wakapumzike, wajiandae kwa ajili ya majukumu ya kesho. Mashabiki wa klabu ya Simba wanaamini mapengo ya wachezaji Rally Bwalya na CG Pascal Wawa wanaondoka yatazibika, kwani kikosi chao bado kipo vizuri hata kama msimu huu hawakuwa vyema kwao.
La mapengo mimi sina doubt kwa sababu kuna kamati na wenyewe ndo wanajua cha kufanya, nani wa kumtoa, nani wa kumweka, nani anahitajika, nani hahitajiki. Kwa sababu sisi tunafanya kitu cha malengo, hatufanyi kitu cha kurudi nyuma, hatufanyi kitu kwa kuiga.
Hatumwangalii jina la mchezaji wala hatuangalii kitu kwamba sifa sijui nini na nini. Ndio, japokuwa inamata hivyo vitu, lakini umuda wake yeye na sisi tunachokitaka nini? Sasa hivi tunataka kwenda juu zaidi, tunataka kimataifa zaidi, kwamba hatuna tena malengo tena hapa chini, sijui kugombana gombana sijui nini, haina sijui ile usajili, sijui msajili huyu, sijui msajili huyu, msajili huyu, msajili huyu, hiyo sisi hatuna.
Kwa mchango hawa wa Bwalya na Wawa kwetu hapa, yani kwa mwanasoka hakuna, yani hawahitaji kujielezea, kazi yao uwanjani imejielezea, hakuna kitu kingine cha kuelezea wala kuna nini sana, umeona. Na kuhusu ubingwa, safari hii imekuwa zamu yao. Tungekuwa tunachukua tu sisi mfululizo mfululizo mpaka mara 10, inakuwa haina ladha, na mpaka na vigezo ambavyo vimefanya ligi yetu ionekane bora ni kwa sababu ya huu mvutano mvutano hapa kidogo, na wao.
Mashindano ya mchezo wa vishale kwa ukanda wa Afrika Mashariki yanatarajiwa kufunguliwa kesho kwenye viwanja vya Msasani Beach Club kuanzia saa 5 asubuhi. Uongozi wa mchezo huo unawataka wadau na mashabiki mbalimbali kujitokeza kuwapa ushirikiano katika mashindano hayo.
Mani Tanzania kama Tanzania, makombe yabaki hapa. Hivyo tunaomba wadau waje watusapoti kwa chochote atakachojaliwa, mdau mmoja mmoja, kampuni, mashirika, bado tuna uhitaji. Hivyo tunawaomba sana sana sana, hata kuja kutazama pia ni sapoti. Ukija kutazama utakuja kujifunza ili ufahamu mchezo. Mara nyingi watu wengi hawaufahamu, yawezekana ndio maana hawaupi kipaumbele, lakini ni mchezo mmoja mzuri sana ambao unaweza ukakujenga kiakili, kiafya, au ni mazoezi kama mazoezi mengine. Ni mchezo ambao unaweza ukasaidia watoto mashuleni kwa sababu ni mchezo wa hesabu, kuna hesabu ndani yake. Na mwezi wa
Timu za Simba Queens na Fountain Gate Princess kesho zitacheza mchezo wa kirafiki kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa lengo likitajwa ni kuhamasisha kurejesha kwa jamii kupitia mpango wa fursa sawa kwa wote. Makocha na manahodha wa timu zote mbili wamesema wako tayari kwenda kuonyesha burudani kwa mashabiki wao.
Simba ni taasisi ambayo ina kazi zake nyingi, lakini moja ya kazi yake ni pamoja na mpira. Kwa hiyo ni kwamba kwa sababu tumekutana kama mpira, tutacheza mpira kesho kwa ajili ya moja, kutambulisha na sisi baadhi ya wachezaji ambao tumewasajili wapya. La pili ni kwamba tunafungua kwamba tunaanza season. Kwa lazima tuwaonyeshe wachezaji ambao tutaanza nao kwenye season. Kwa hiyo ni kwamba mchezo wa kesho tunategemea sana tusiwe na vitu vingi vya kifundi sana, lakini tutegemee kuwaona wachezaji na jamii itambue kwamba Simba imeingia kwenye awamu ya season nyingine.
Sisi pia ni wachezaji na tuna utayari mkubwa, kwa sababu mchezaji kama mwanajeshi yuko vitani muda wowote ule, kwamba haijalishi kwamba tupo nyumbani ligi imeisha, ila nina imani wachezaji wenzangu wako vizuri na kila mmoja ana kitu ambacho tumejiwekea kwamba kila mtu ana malengo yake ya kufanya kitu fulani. Kwa hiyo mimi nina imani hakuna mechi rahisi. Hata hiyo mechi ya kesho ni friend, kama ni friend mechi, na kwa kujipima nina imani kwamba wachezaji wenzangu wako vizuri na tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho inshallah.
Mimi naamini tutafanya vizuri, kwani katika kikosi chetu tuna wachezaji takriban wasiopungua 10 ambao wametoka kwenye mashindano ya kimataifa, kwa maana kushiriki kwa kuwakilisha katika timu zetu za taifa zote mbili, kwa maana under 17 na under 20. Kwa kuwatumia hao na wachezaji wengine ambao tumewaongeza katika timu yetu, ni imani yetu kwamba tutafanya vizuri pia katika mchezo wa kesho.
Tuelekee upande wa pili kwenda kuangazia kwenye kukimbiza upepo. Msimu wa pili wa Moi Marathon unatarajiwa kufanyika alfajiri ya Jumapili kwenye viwanja vya Chuo Kikuu Kishiriki cha Muhimbili. Studioni hapa naye mratibu wa mbio hizi Patrick Mvungi, tutakwenda kukutana naye atuambie. Patrick, habari za wakati huu?
Salama mkuu.
Karibu sana.
Asante sana.
Imekuwa fahari sana kuwa nawe siku huu leo.
Asante sana.
Huu ni msimu wa pili wa Moi Marathon.
Ndio.
Maandalizi yakoje?
Tunamshukuru Mungu, maandalizi yanakwenda vizuri na watu tulishafunga usajili toka juzi.
Ndio.
Maanake ni kwamba watu wamejitokeza kwa wingi, wamejisajili na vifaa vyote ambavyo tulikuwa tumeleta kwa ajili ya wakimbiaji vimekwisha.
Ndio.
Kwa hiyo tunao wakimbiaji zaidi ya 1000 ambao watashiriki kwenye mbio yetu Jumapili.
Ndio.
Kwa hiyo maandalizi mengine yaliyobaki ni yale ya kawaida ya uwanjani pale ambayo tayari tumeshayaanza, na tunashukuru kwamba mwitikio umekuwa mkubwa sana.
Ya uwanjani.
Niwashukuru sana Azam kwa kazi kubwa ambayo mmefanya.
Lengo la Moi Marathon kwa msimu huu ni lipi?
Lengo la mbio yetu ya mwaka huu ni kusaidia matibabu ya watoto 200 wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi.
Ndio.
Kwa sababu pale Moi tumekuwa tukitibu kwa mwaka takriban watoto 800 tunawafanyia upasuaji.
Ndio.
Kwa hiyo tukaona ni vizuri tuongeze watoto wengine 200 wafike watoto 1000, kwa sababu kwa takwimu za Wizara ya Afya kwa mwaka takriban watoto 4800 wanazaliwa na tatizo hili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba mbio hii inakwenda kuokoa maisha ya watoto 200 wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi.
200. Utaratibu ukoje kwa sasa? Kilichosalia?
Kilichosalia sasa hivi ni wakimbiaji au washiriki wa mbio yetu waendelee kujiandaa, kwa sababu mambo ni mazuri pale uwanjani, tayari tumeshaanza kuweka vitu. Kwa hiyo waendelee kujiandaa kwa mbio, na tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kila mkimbiaji atakayekuja pale atakuwa salama. Kwa hiyo kwenye ulinzi, kwenye afya zao, tumeandaa ambulance za kutosha kwa kila ruti, kwa sababu tunazo ruti tatu, tuna kilomita 5, tuna kilomita 10 na kilomita 21. Zote hizo zitakuwa zina ambulance na wataalamu wa afya ambao watakuwa wanapita kuhakikisha kwamba kila mkimbiaji ambaye anapita kwenye hiyo mbio yetu basi anakuwa salama, akipata changamoto yoyote ile anapata huduma ya afya hapo hapo.
Ndio. Zawadi zikoje za msimu huu?
Niseme tu kwamba mbio yetu hii ni ya kusaidia zaidi.
Ya kusaidia
Yes. Kwa hiyo zawadi zipo kwa washindi watatu wa kilomita 21 pamoja na kilomita 10, lakini hata kwa wale wa kilomita 5 tutawapatia zawadi ya vyeti.
mzipo, ndio. Ndio.
Kwa wale ambao watakimbia kilomita 21, mshindi wa kwanza tutampatia zawadi ya kesh au fedha 500,000.
Ya vyeti. Bahasha zitakuwepo,
Bahasha zitakuwepo. Kwa hiyo atapata hela kidogo.
si ndio?
Ndio.
Na hebu tuambie sasa, wape utaratibu kwa wale watu ambao pengine hawajafuatilia mwanzoni. Ili siku ambayo imesalia ni Jumapili alfajiri.
Ndio.
Mbio hizi zitaanza kukimbiwa kuanzia muda gani hasa? Maana alfajiri kuna muda mwingi hapo, hata saa 9 nao ni alfajiri
Asante sana. Mbio kikawaida ni vizuri tukakimbia mapema kabla jua halijawaka.
kabla jua halijawaka.
Kwa hiyo tunawaomba watu wote ambao wamejiandikisha kwenye mbio yetu wafike pale Muhimbili kuanzia saa 11:30 kwa ajili ya kufanya warm up, kupasha misuli, kwa sababu huwezi kukimbia umbali mrefu kabla hujapasha misuli. Kwa hiyo tunao wataalamu ambao tumewaandaa, watawaelekeza wataalamu wa wakimbiaji wetu waweze kupasha misuli.
Misuli
Kwa hiyo kuanzia saa 11:30 mpaka saa 12 kamili kutakuwa kuna zoezi hilo la kupasha misuli.
ndio
Saa 12 kamili wanaokimbia kilomita 21 wataondoka, kwa sababu wao wanakwenda mbali, wataondoka.
wataondoka
Baada ya robo saa wataondoka wanakwenda kilomita 10, baada ya robo saa nyingine wataondoka wanakwenda kilomita 5.
kilomita 5.
Tunaamini baada ya masaa mawili au masaa matatu wakimbiaji wote watakuwa wamesharejea pale.
Wadhamini wanasemaje?
Wadhamini wapo, tunashukuru Mungu kwamba wadhamini wapo, wamejitokeza kwa wingi, wametuunga mkono sana mwaka huu tofauti na mwaka jana, na lengo letu sisi tunalifikia la kutibu watoto. Na pia tunaye mgeni rasmi wetu ambaye ni waziri wetu wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu atakuwepo na sisi pale.
Waziri wa afya, ndio. Mnatamani kufikia kuwatibu watoto wengi zaidi?
Kabisa, bila shaka.
Target pengine mnategemea?
Mwaka huu tumejiwekea kwamba tunatamani tutibu watoto 200, lakini naamini kupitia kampeni hii ambayo tumeifanya kupitia Azam TV, watoto wengi zaidi wanajitokeza kuja hospitali. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tutatibu watoto zaidi ya 200.
Mwaka jana mlikuwa mkiwasaidia watoto wenye mgongo wazi kwa maana vibiongo, si ndio?
Ndio.
Hali zao zikoje kwa sasa?
Tunamshukuru Mungu sana kwa watoto ambao tuliwafanyia operation mwaka jana, wote wanaendelea vizuri na walikuwa wameshindwa kuendelea na shule wamesharudi shuleni.
Wamesharudi shuleni.
Yes. Kwa hiyo wote wanaendelea vizuri na hata kliniki siku hizi hawaji tena.
Wito wako kwa jamii ambayo inakutazama kwa sasa?
Wito wangu kwa jamii, watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi wanatibika.
Ndio.
Kwa hiyo popote pale kama kuna mtoto ambaye ana tatizo la kichwa kikubwa na mgongo wazi, tuhakikishe kwamba tunawaleta hospitali wapate matibabu. Kwa sababu matibabu yapo na serikali imeweka miundombinu mizuri kabisa, vifaa vyote vipo vya matibabu, waje watibiwe.
Patrick, kutakuwa na medali siku hiyo zitatolewa?
Medali zipo, nimekuja na mfano wa kuonyesha medali hizi hapa. Tunayo medali hii hapa ya kilomita 5. Wale ambao watakimbia kilomita 5 basi watapata medali hii hapa.
Kilomita 5.
Nafikiri ni nzuri sana, mnaiona.
Hizi za kina Elius Kambili ndio mbio zake hizo kilomita 5.
Wale wanaokimbia kilomita 5 ndo hii hapa. Wale ambao watakimbia kilomita 10 basi medali yao ni hii hapa nyekundu. Nadhani mnaiona iko vizuri kabisa, inapendeza.
Ndio.
Tutawapa hii kwa ajili ya kumbukumbu kwamba walishiriki katika zoezi la kusaidia watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi.
Kumbukumbu, ndio kabisa kabisa kabisa.
Alafu wale watakaokimbia kilomita 21 medali yao ni hii hapa. Nadhani mnaiona ni nyeusi. Hii inaashiria kwamba hawa wanakimbia sehemu ndefu kuliko wengine. Lakini kikubwa zaidi kwenye hii medali yetu, ndugu mtangazaji, kama unavyoweza kuona hapa kuna mfano wa kichwa.
Ndio. Wa kichwa.
Hichi ni kichwa cha mtoto mwenye kichwa kikubwa.
Ungekigeuzia kwenye kamera watazamaji pia wakapata kuona.
Hii hapa ni mfano wa kichwa kikubwa kwa mtoto mwenye kichwa kikubwa.
Ndio.
Lakini huku nyuma kuna kadude kamevimba kidogo. Huu ni mfano wa mgongo wazi.
Mgongo wazi
Kwa hiyo utakapoiweka hii medali nyumbani kwako itakuwa ni kumbukumbu tosha kwamba ulishiriki katika kuokoa maisha ya watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi.
na mgongo wazi. Na pengine kwa nini mmetofautisha rangi?
Hii ni Ni design tu kwamba ukikimbia kilomita fulani lazima iwe tofauti na kilomita nyingine. Hatuwezi kuziweka zote zikafanana.
Wewe ni mratibu vipi, unakimbia kimbia kidogo?
Mimi ni mkimbiaji, mimi huwa nakimbia kilomita 10 lakini
Kwa nini 10 mzee wangu?
Kilomita 21 na wenyewe ile.
Asante sana Patrick, hadi wakati mwingine.
Asante sana.
Ni Patrick huyo mratibu wa Moi Marathon kwa msimu huu wa pili. Na tuangazie taarifa nyingine ambazo bado zinagonga vichwa mbalimbali vya habari. Michuano ya kombe la Kilonga imeendelea hii leo kwenye uwanja wa Mwanakalenge wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, ambapo timu za Mange Town na Buguruni FC wametoka sare ya bao 1-1. Makocha wa timu zote mbili wanaeleza namna mchezo huo ulivyokuwa.
Mpira ni mchezo wa wazi kama mlivyoona, timu yangu imejitahidi, wamejitahidi kutimiza yale ambayo nimewaelekeza kama mwalimu. Mfumo niliokuwa nacheza nilianza na watano, watatu, wawili, kwa maana nilikuwa na malengo yangu. Mashindano pia ya Kilonga Cup tunashukuru mdhamini aliyeanzisha mashindano haya na pia tunawashukuru Azam TV.
Kwangu alama moja na maana kubwa sana kwenye mchezo huu wa leo. Uliona mwenyewe kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza mimi nimshukuru sana golikipa wangu. Ameokoa hatari zisizopungua 4. Kama ningekuwa na golikipa dhaifu dhaifu, ilitakiwa kipindi cha kwanza tu nimefungwa si chini ya goli 4. Lakini golikipa wangu amefanya save za kutosha. Na hata kipindi cha pili niliwaambia wachezaji wangu tukue kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Nikawaambia jamani, tumeruhusu goli moja, hatujafungwa, twendeni tukapambane. Tukaja tukapambana, kama unavyoona tunamshukuru Mungu, dakika 70 na hivi tukasawazisha goli.
Taarifa hiyo ya Kilonga Cup kutoka Bagamoyo inatufikisha mwisho wa Mshikemshike Viwanjani siku ya leo. Kumbuka mara zote wanasema mambo yana mamboye na mwisho una mwisho. Asante na alamsik.